Na mtazamaji popote pale ulipo, hujambo na karibu kwenye taarifa zetu za Mwale wa Kirk Weekend. Yapo mengi tulioweza kukuandalia siku ya leo tarehe 23 mwezi Aprili mwaka 2022. Tuandamane mwanzo hadi tamati. Mimi ni Chris Sambu na atakayekuwa kwenye lugha ya ishara ni Brian Muraro. Tuanze na taarifa kwamba mwanafunzi bora kwa mtihani wa KCSE mwaka 2021 ni Jeriel Deda Obura. Haya yalijiri baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kuweza kutangaza rasmi matokeo ya mtihani huo ambao kulingana naye wanafunzi wa mwaka 2021 wamefanya vyema zaidi. Aida Munzatsi ana mengi kuhusiana na matokeo hayo ambapo takriban watahiniwa 826,015 waliofanya mtihani huo.
I'm now happy, ladies and gentlemen, to declare the 2021 KCSE examination results officially released.
Adhuhuri ya Jumamosi ya leo, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alitangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE na kumtaja Jeriel Obura kutoka shule ya upili ya Mang'u kama mwanafunzi bora.
From Mang'u High School. Jeriel, you are clapping, I've not even read the name. Jeriel Ndeda Obura. Mean score 87.167. Number 2, Mukuha Timothy Kamau. Mean score 87.139, Alliance High School. Number 3, Job Ngara, 87.1, Mang'u High School.
Kulingana na Waziri Magoha, takriban wanafunzi 826,807 waliofanya mtihani huo kote nchini na takriban wanafunzi 145,145 wamefuzu kwenda vyuo vikuu ikilinganishwa na mwaka wa 2020 ambapo wanafunzi 143,140 walifuzu.
Invested in these day schools, they are 75, almost 75% of all schools. So they registered an excellent performance. A total of 17,327 attained a mean grade of C plus and above, with 128 of them getting a mean grade of A minus and above. This demonstrates that children can excel in sub-county day schools. For me, as a practicing physician, I think day schools are even much better because then they also go and communicate with their parents.
Wakati huo huo, shule za upili 7 zilitajwa kama zile zilizoboresha matokeo yao, Waziri Magoha akisoma moja kutoka kila kaunti.
The import of what I've gone through is that there is opportunity in every school. You will decide. There tends to be a tendency that the national schools do better. Of course, they are regimented. There is thorough discipline there. Go to Kapsabet, go to Kenya High School, go to Alliance. Children don't have time to think about, oh, iko kibriti iko wapi. Do you get the point? And you can create that culture in any school, even during the day, even the day schools.
Ikilinganishwa na mtihani wa mwaka 2020, watahiniwa wa kiume wamefanya bora zaidi katika mtihani huu, wanafunzi wa kike waliopata alama ya A wakiwa wanafunzi 349 na wale wa kiume wakiwa wanafunzi 789.
Mtethia Caleb Ngumbau, Mang'u High School, 87. Abia Melanie Melima, Kenya High School. And finally, Maina Millicent Wamuru.
Watahiniwa watahitajika kutuma nambari za usajili wa KCSE kwa nambari 20076 ili kupata alama zao. Hata hivyo, matokeo ya takriban wanafunzi 441 yamefutiliwa mbali kutokana na madai ya wizi, Waziri Magoha akisema kuwa uchunguzi unaendelea. Jina langu ni Aida Munzatsi nikiripotia Mwale wa Kirk.
Na mtazamaji, tukisalia na matokeo hayo ya mtihani wa KCSE ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha ameweza kusema kwamba mwaka huu wanafunzi wamefanya vyema zaidi. Hebu tuangazie ni kina nani walioweza kutanguliza, manake wapo 15 bora wanafunzi walioweza kung'aa kwenye mtihani wa mwaka 2021, ambapo Jeriel Obura Ndeda kutoka chuo cha wavulana cha Mang'u ameweza kuzoa alama 87.167, Timothy akija nambari ya pili kutoka shule ya upili ya Alliance akiwa na alama 87.139. Naye Job Ngara kutoka shule ya upili ya Mang'u akifuata nambari ya tatu, huku Chege David kutoka St Joseph's Kitale akiwa wa nne na alama sawia 87.104. Ramadhan Musa akiwa nambari ya tano kutoka chuo cha Light Academy. Mwendo Sisili kutoka Kenya High pia akifuata nambari ya sita. Ian Mwai wa Kakamega kutoka shule ya Kakamega High akiweza kupata alama 87.086, huku Arita Shekina kutoka Kenya High pia akiweza kuzoa alama sawia. Mshindi Daniel wa Light Academy akija wa tisa na alama 87, huku Brenda Cherotich kutoka shule ya wasichana ya Kipsigis akiwa na alama 87. 11, nambari 11 ilimwendea Morgane Job ambaye anatokea shule ya Strathmore School ambapo alipata alama 87.064. Ariona Adaga kutoka shule ya wavulana ya Kapsabet akiweza kupata pia alama sawia 80, alama 87.059. Naye Motethia Caleb kutoka shule ya wavulana ya Mang'u akiweza pia kuja nambari ya 15. Naye Abia Nelima kutoka Kenya High akiweza kupata alama 87.047. Naye Maina Millicent kutoka bado shule ya Kenya High akiweza kupata alama 87.04, ambapo kulingana na hao 15 bora ni kwamba Kenya High mwaka huu imeweza kung'ara zaidi licha ya mwanafunzi wa kwanza kuweza kutoka kwenye shule ya Mang'u. Hiyo tu ni baadhi tu ya wanafunzi ambao wameweza kufuzu vyema na kuweza kuzoa alama zilizo za juu zaidi kwenye mtihani wa KCSE mwaka 2021 ambao matokeo yake yameweza kuachiliwa rasmi hii leo na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha. Kumbuka kwamba kando na matokeo hayo kutangazwa, pia zipo shule ambazo zimeweza kuandikisha matokeo bora zaidi na kuweza kuibuka kidedea kinyume na mwaka jana. Kadhalika, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameweza kutangaza kuwa serikali itaendelea kuweka miundo msingi muhimu kwa mafanikio ya mfumo wa CBC hapa nchini. Akizungumza leo hii wakati wa kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa KCSE, Waziri Magoha ameweza kusema kuwa hakuna lolote ambalo litazuia kutekelezwa kwa mtaala wa CBC. Faith Kaulu ana mengi zaidi.
Akitangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa ya KCSE leo hii, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameweka wazi hatua ya serikali kutoa ufadhili wa elimu kupitia mpango wa elimu.
Elimu Scholarship Program very quickly. This Elimu Scholarship Program is geared towards looking at the poor children in our society. Once you have the scholarship, it runs for 4 years. 4,000 of the scholarships this year are going to the urban slums.
Magoha akisema kuwa mpango huu utatoa ufadhili kwa miaka 4, huku akitaka serikali itakayotoa uongozi baada ya uchaguzi mkuu mwaka huu kuendelea na mpango huu unaolenga kutoa ufadhili kwa wanafunzi wanaotoka familia zisizojiweza.
We are now going to have a total of 27,000 poor students going to school for 4 years. I want to urge the incoming administration, if they are worth their salt, to ensure that this scholarship continues so that the poor can also break the ceiling like we did, like I did for my family. That is the challenge of the next government.
Waziri Magoha ameshikilia msimamo kuwa tayari mfumo wa CBC umekwisha tekelezwa kote nchini na kwamba haiwezi tupiliwa mbali kwani serikali imeweka miundo msingi bora kudumisha mfumo huu.
By the grace of God, and God is great. Next week, we are going to have grade 6. Next week, we are going to have grade 6. And later in the year, they will do an exam and they go to grade 7. By that time, they will have taken 9 years. Who is it that wants to say they are going to scrap CBC at this time? We are not introducing CBC. We are actually midwifing and moving along with it.
Mkurugenzi mkuu wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC Bi Nancy Macharia akisema kuwa mafunzo ya CBC kwa walimu wa sekondari itaanza wiki ijayo, walimu 60,000 kutoka shule za kibinafsi na zile za serikali wakipata mafunzo hayo.
The Commission will from Monday, April 25th, 2022, start CBC training for secondary school teachers in preparation of junior secondary school, which commences in January next year. And we are therefore telling the nation that we are prepared as teachers to welcome students.
Tayari zaidi ya walimu 200,000 wa shule za msingi na taasisi za elimu ya juu wamekwisha pokea mafunzo ya elimu ya CBC. Bi Nancy Macharia akisema kuwa tume ya walimu nchini iko tayari kutoa mafunzo ya darasa ya gredi 6 inayoanzishwa mwezi ujao.
And therefore, there is no gap. There is no gap anywhere where the teachers are concerned. We are very well prepared to implement CBC in junior secondary.
Waziri Magoha ameweka wazi kuwa tayari madarasa mapya 6470 ya CBC yamekamilika kote nchini. Hii ni pamoja na kununuliwa kwa madawati, ishara kuwa tayari gari la CBC limekwisha toka kituoni na katu haliwezi simamishwa. Faith Kaulu, Mwale wa Kirk, Wikendi.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunachukua mapumziko mafupi, lakini usibanduke uliko, manake nitakuwa narejea na taarifa zaidi.
My name is Reverend David Jogona Muthui. I am the parish minister, Baraka Parish, and the chaplain to Ogata Booth Girls High School. I want to give a success story of our advert in Kirk TV that sometimes in November we ran some adverts of our school, and we can tell you for sure that this advert brought a lot of impact to our school. Our enrollment at that time, we had 27 students, and through that advert, we are now at 50. We want to thank God because Kirk TV has reached out to very, very many people. We have a lot of people who have made inquiries, and taking that that was that term and the schools were almost closing, we are very hopeful that the many contacts that have contacted us are going to join us this new school year.
We want to thank Kirk TV so much for the advert that they did for us. They really gave us ample time, and the photos that they took were awesome. They've been doing the marketing for us, and we've really gained from this. Since that time, we've been able to get more students. The number added from 25 to 50. We are grateful and we believe that Kirk is doing a wonderful job. We are therefore appealing to other people, other institutions to market their work through Kirk TV.
Kirk TV is a big, big blessing to us as a church, to all business people, to anybody who has something that he can make an advert in the Kirk TV. We welcome you to do those adverts. May God bless you. God bless Kirk TV. God bless our church.
Are you looking to grow your business? Kirk TV offers you a variety of advertising opportunities to suit your budget. Advertise with us today and reach your potential customers countrywide. For more information, email us on sales@kirktv.org or call 0794 588 054.
Naam, karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Tusonge mbele ambapo Wakenya watakuwa na siku tatu kuanzia Jumatatu hadi Jumatano kuweza kutazama mwili wake na kisha kumpa buriani rais mstaafu hayati Mwai Kibaki. Kwenye tangazo la serikali ni kuwa mwili wa hayati rais mstaafu utawekwa kwenye bunge la kitaifa kwa Wakenya kuweza kutazama. Kadhalika, waziri wa usalama na masuala ya ndani Daktari Fred Matiang'i akisema kuwa siku ya mazishi yake tayari imeshapangwa.
Baada ya Rais Uhuru Kenyatta hapo jana kutangaza kubuniwa kwa kamati ya kitaifa itakayofanya maandalizi ya mazishi yake mwenda zake rais mstaafu hayati Mzee Mwai Kibaki, tayari maandalizi yameshika kasi, serikali ikitangaza kuwa rais wa tatu wa taifa la Kenya atazikwa Jumamosi ya Aprili 30 mwisho wa juma hili nyumbani kwake Othaya, kaunti ya Nyeri.
We have finalized preliminary plans for the state funeral of His Excellency President Mwai Kibaki, and would like the public to know that this will take place on Friday the 29th of April 2022 at Nyayo National Stadium, and President Kibaki will then be laid to rest in Othaya in Nyeri on Saturday 30th April 2022.
Kadhalika, Wakenya wakipewa nafasi ya kutazama na kumpa buriani hayati Mwai Kibaki wakati mwili wake kuanzia Jumatatu juma lijalo utawekwa kwenye jengo la bunge la kitaifa.
We will issue a very comprehensive statement and plan tomorrow with details of other activities that will happen between tomorrow and Saturday 30th.
Kulingana na kamati ya andalizi ya mazishi ni kuwa yeyote ikiwemo viongozi wa kidiplomasia nchini watapewa nafasi ya kufariji familia ila kwa siku mbili pekee ili kupisha nafasi kwa kilele cha mazishi.
For those who are in Nairobi who would like to visit with the family, this will have to happen on Tuesday and Wednesday at President Kibaki's Nyeri office. We are going to provide the details and the map to the office, and this is where any of those, especially members of the diplomatic corps and any senior members of the public who may wish to visit the family or to convey their condolences in person to the family, they would go to the Nyeri office.
Juma hili kulingana na serikali ya Kenya litakuwa la kumwomboleza rais wa tatu wa Kenya, kila mmoja kila mahali alipo akipewa fursa ya kutuma risala za rambirambi.
We are going to set up a facility at the Othaya CDF office in Nyeri for members of the public, because that office is centrally located in town, and it will afford members of the public and the leaders from that part of our country an opportunity to also visit, sign a condolence book, and pay their respects.
Sawia na rais mstaafu hayati Mzee Moi aliyezikwa mwaka 2020, hayati Mwai Kibaki atafanyiwa mazishi ya kitaifa ambayo atakuwa chini ya utaratibu wa kijeshi, akitarajiwa kupumzishwa kwa mipigo ya risasi 19 siku ya Ijumaa juma lijalo. Hafla ya kumwaga hayati Mwai Kibaki itafanyika kwenye uwanja wa Nyayo jijini Nairobi na kisha mwili wake kuzikwa nyumbani kwake Othaya, kaunti ya Nyeri siku ya Jumamosi. Na mtazamaji, wakati huo huo, maafisa wakuu serikalini wameendelea kumwomboleza rais mstaafu mwenda zake hayati Mzee Mwai Kibaki aliyetangazwa kufariki hiyo jana. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kwenye uzinduzi wa matokeo ya mtihani wa KCSE kunradhi, amemtaja hayati Mwai Kibaki kuwa rais aliyeboresha sekta ya elimu haswa kwa kuleta mfumo wa elimu ya bure.
His Excellency President Stanley Emilio Mwai Kibaki, a statesman of incomparable ability, had a lot of impact in education in this country. We remember him for introducing the performance contracting system and the performance-based management. So when you see me going around to check things, that is what I learned from Stanley Emilio Mwai Kibaki. And I will practice that until I join him. In terms of the primary schools, you are aware he started the free primary school education. For university education, he expanded the university space and created many universities. Therefore, our Country has lost a patriot and a true statesman that how I wish other politicians would emulate him, because I can tell you for sure that His Excellency Stanley Emilio Mwai Kibaki did not practice politics of money handouts. May his soul rest in eternal peace. Please sit down.
Na mtazamaji, tuzamie taarifa nyingine hapa ambapo mzozo wa ardhi kati ya kanisa moja kule Nakuru na mwakilishi wadi wa eneo hilo unazidi kutokota baada ya jengo la kanisa kuchomwa usiku wa kuamkia leo. Askofu wa kanisa la Victorious Community Church Jackson Maina Mwangi amesema kuwa wana misingi thabiti ya kuamini kwamba moto huo ulioteketeza kanisa lake ulianzishwa na mwakilishi wadi wa Nakuru Mashariki ambaye ni Humphrey Mwaniki. Faith Kaulu anakamilisha taarifa hiyo.
Mali yenye thamani isiyojulikana imeharibiwa kwenye mkasa wa moto uliotokea katika kanisa la Victorious Community Church eneo la Mbaruk Gilgil. Moto ambao unasemekana ulianzishwa na mwakilishi wadi wa Nakuru Mashariki kutokana na mzozo wa ardhi kati yake na kanisa hilo.
Watoto jana walikuwa na hofu kabisa juu kulichomwa kitu saa 5 na saa hiyo watoto hawakuwa wamelala. Watoto hata wananiuliza, mami, tutaenda wapi? Kwa sababu saa hii amechoma kanisa, hatujui step ingine ni wapi.
Raia waliokuwa wakipita na magari ndio walikimbia hapa wakazima moto ambao ulirushwa ndani ya kanisa kupitia kwa dirisha kwa jerrycan ya petroli.
Askofu wa kanisa hilo Jackson Maina akizungumza kwa uhakika kuwa moto huo ulianzishwa naye Humphrey Mwaniki, kwani hapo awali aliwatuma vijana kubomoa kuta ya kanisa hilo na kisha baadaye kuwajibikia hatua hiyo, huku akidai kuwa mmiliki wa ardhi hiyo alimuuzia kipande hicho cha ardhi na kutaka kanisa hilo kuondoka.
Sisi kama kanisa, suspect wa kwanza kwetu ni yule alikuwa amebomoa ukuta wa kanisa. Alikuwa anadai hii kiwanja ni chake, na alikanushwa hapa mbele ya media na mwenye kiwanja aliyetuuzia.
Aidha, kesi hiyo iliripotiwa katika kituo cha polisi cha Pakawa, mmiliki halali wa ardhi hii Bing'ang'a akikiri kuwa kipande hicho cha ardhi kinamilikiwa na kanisa na kuweka wazi kuwa kipande alichomuuzia Humphrey ni kingine.
Na tuko na OB namba ya mwezi wa pili ya MCA huyu akikubali yeye ndiye alituma watu hapa. Kwa hivyo kwetu yeye ndiye suspect wa kwanza, na tungetaka aitwe na polisi aeleze ni kwa nini sio yeye. Kwa hivyo maana alikubali ni yeye aliangusha ukuta, ataepukaje kwamba sio yeye anaendelea na kutuma watu kuja kuchoma kanisa?
Washirika wa kanisa hilo wameshutumu kitendo hiki wakimtaka mshukiwa kufuata njia za haki kuwafurusha, huku wakimtaka yeye kufika kotini na kuwasilisha ombi lake badala ya kuhatarisha maisha yao.
Kwa nini anafanya hii kitendo? Si ajitokeze kama ako na ushuhuda ama kama ako na ukweli, ajitokeze yeye mwenyewe atuambie venye anataka kuliko kufanya kitendo kama hiki.
Sisi kama kanisa tulichukua hatua ya kwenda kotini kusimamisha title deed ambayo alikuwa amechukua kwa njia isiyo sawa, mpaka tumalizane na yeye ni kwa nini anatuingilia na sisi tulinunua kiwanja kutoka kwa mtu mwingine.
Hatutaki mvutano, hatutaki kuulizana tukiwa kwa polisi. Tunataka jambo hili, kama ana uhakika ya kwamba amenunua huu uwanja, tuende kotini, koti liamue. Na kama ni kutoka mahala hapa, hatuna shida ikiwa itafuatiliwa kwa njia iliyo sawa.
Washirika wa Victorious Community Church wakielezea hofu yao kutokana na kuchomwa kwa kanisa lao, huku wakitaka maafisa wa polisi kuingilia kati swala hili na kuona kuwa wahalifu wote wamekamatwa.
Ni ulinzi upi ambao tuko nao? Ni jambo gani hili ambalo analolifanya, hasa kwa wakati huu ambao tunajua wanasiasa vile ambavyo wanavyoongea, mambo yale wanayoyafanya, usalama wetu uko wapi ikiwa kwamba mtu anaweza fanya jambo kama hili?
Achukue hatua ya kisheria ya kusababisha tutolewe hapa kisheria, lakini matisho ya kutuma watu wachome kanisa haiwezi kuondoka kwa mawazo yangu ya kwamba ni yeye.
Hata hivyo, kupitia simu ya rununu, Bwana Humphrey amekana kuhusika kivyovyote vile na mkasa huu wa moto, huku kamanda wa polisi Gilgil Francis Tumbo akisema kuwa tayari uchunguzi umeanzishwa. Faith Kaulu, Mwale wa Kirk, Wikendi.
Na wakati ulimwengu unashuhudia vipindi vitokanavyo na mabadiliko ya hali ya anga ikiwemo kiangazi, mafuriko, mimomonyoko ya udongo miongoni mwa athari nyingine, Wakenya wamehimizwa kuendelea kutunza mazingira kwa upanzi wa miti na mbinu nyinginezo za kustahimili. Haya yanajiri baada ya wataalam kubaini kuwa athari za hali ya anga zinatokana na shughuli za kibinadamu za uchafuzi wa mazingira ikiwemo uharibifu wa misitu na uachiliaji hewa ya kaboni angani haswa kutoka kwa viwanda.
Solutions to mitigate climate change.
That we should take care of our environment in one way or the other. We humans, we are the one who are affecting the issues of climate change by cutting a lot of trees, by doing so many things which are harmful to our marine system, which is our oceans, and so many things which we are doing. But in Kenya, we have so many wetlands, and maybe all over the world. We as humans, humanity, we need to take care of our wetlands. Those are the water catchments, which are the sources of so many generations and so many people who are using that water. If we harm our wetlands, where do you think we shall go?
Na mtazamaji, tumefikia kilele cha matangazo ya taarifa zetu za Mwale wa Kirk wikendi Jumamosi ya leo. Mimi sina la ziada ila kufunganya virago zangu na kuweza kuondoka. Mimi ni Chris Sambu, ambaye alikuwa kwenye lugha ya ishara ni Brian Moraro Majaliwa. Tuweze kupatana hapo kesho tena masaa sawia ndani ya runinga ya Kirk. Ila kwa sasa, kwa heri na alamsiki.